Sio kidogo makubwa kutoka kwa wakazi wetu wa Trans Nzoia hapa. Mnajua serikali imetangaza recruitment ya prison officers, na wakati kunakuwa na recruitment ya maofisa wa usalama kunakuwa na interest kubwa sana, kwa sababu mnajua vijana wetu wengi hawana kazi, na unapata kuna watu ambao wanatake advantage, wanaingiza ukora hapo. So zile ripoti ambazo tumepata hapa ni kwamba kuna wale maofisa ambao wametumwa kuja kufanya recruitment na wanaitisha pesa. Kuna watu wameitishwa shilingi 800,000 kwa vijana wavulana, 600,000 kwa vijana wasichana. Na kuna watu pia ambao hata wanatafuta kwenda kuuza shamba ili wapate hizo pesa waende kuhonga. Na sio jambo ambalo ni nzuri. Haiwezi kuwa kwamba wakati kuna recruitment inakuwa ni formality. Vijana wanaenda kukimbizwa kule kwa uwanja kukimbia mbio, na tayari wale ambao wametoa fedha wamechukuliwa tayari. So mimi natoa wito kwa serikali na wale ambao wanahusika kwamba wakati exercise inaanza kesho, tukuwe na pia independent observers kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapewa equal chance. Isiwe kwamba wale ambao wako na fedha ama wale ambao wameuza mali yao ndio wanapata hii kazi tu. Of course tumeambiwa kwamba kila sub county itakuwa na nafasi 5, 4 kwa vulana na 1 kwa wasichana. Nafasi pia ni chache sana, hizo ni chache sana. Wale ambao wanatafuta kazi ni wengi, hata hatujui watatumia mbinu gani ili kuchagua wale ambao wanastahili. Labda hiyo ndio inafanya watu wanaleta mambo ya kuitisha hongo. Jambo la pili, sisi kama counties tuko na challenge kidogo kuhakikisha kwamba yale majukumu ambayo tumepewa na serikali kuyafanya na tumepewa na katiba kuyafanya, tunayafanya, kwa sababu kuna kuchelewa sana kuleta mgao wa fedha. Vile tunaongea sasa, tunaingia mwezi wa 5, na katika kalenda ya serikali ya matumizi ya fedha ni kwamba kufikia mwezi wa 5 mwisho hakutakuwa na any further commitments. Na kwa sasa ndio tunaanza kupata fedha za mwezi wa pili. Treasury inavunja sheria, maana kila every month tutakana kupata disbursement kabla ya tarehe 15. Tumeenda karibu miezi mitatu bila kupata fedha zozote, tunatakana kulipa mishahara. Imelazimu county sasa kwenda kukopa pesa kwenye benki na kulipa interest rates ambazo haziko kwenye bajeti. Na pia wanapata huduma ya serikali na inaathirika vibaya sana. Kuna wale wanakandarasi ambao wamefanya kazi wakitarajia kwamba watalipwa, lakini mtu anamaliza kazi alafu tunaanza kumwambia story vile hatuna fedha. Tunaomba Treasury vile inapeana pesa kwa national government iwajibike tu pia peane fedha kwa counties ili huduma ya serikali isikuje kuanguka. Ukienda kule kwa mahospitali unapata watu wanapiga kelele kwamba hakuna dawa. Hakuna dawa kwa sababu hatuna fedha za kununua hizo dawa. Jambo la tatu, sisi kama Wakenya tunamwaga damu sana. Watu wetu wanakufa. Mnakumbuka wakati wa Gen Z, hata kumekuwa na ile documentary ambayo nasikia serikali imesema kwamba isionyeshwe, ile ya BBC. Ni kwa sababu labda hii aibu ambayo watu wanaona nini kitaenda kuonyeshwa pale. Jana pia kumekuwa na mauaji huko Narok County, kule Transmara, ambapo watu karibu 5 wamepoteza maisha, na wamepoteza maisha kwa vyombo vya dola tu, wamepigwa risasi na maofisa wetu wa usalama. Sisi tunaendelea kusisitiza kwamba maofisa wetu wa usalama ile majukumu wamepewa ni kulinda mali na maisha ya Wakenya. Haijalishi kama askari ako kwa danger gani, utakani kutumia lethal force. Na ikifika mahali umelazimika kupiga risasi, inasemekana kwamba piga risasi to immobilize, not to kill. Lakini ukipiga mtu risasi na kufe, kuna uwezekano umempiga kwa kichwa au umempiga risasi kwa mgongo. Hautaki tuendelee kama na maisha katika hali kama hiyo. Isikuwe kwamba kuna uadui kati ya serikali na wananchi. Nataka tuone maofisa wetu wa usalama kama watoto wetu, Kama baba zetu, kama jamii yetu ambayo amepewa majukumu ya kulinda watu. Lakini kama kuna jambo ambalo limeleta utata, sio lazima tutumie vyombo vya dola, tutumie nguvu ambapo tunapoteza maisha katika hali kama hiyo. Tusikuwe watu wa kumwaga damu. Na pia taifa la Kenya tumemwaga damu ya kutosha. Tukuwe watu wa kuongea. Na maofisa wetu pia wakuwe watu ambao wanakuwa slow to using this lethal firearm. Najua itafika mahali ya kusemekana kwamba uchunguzi utafanyika, no stone will be left unturned. Hizo story tumezizoea. Kwa sasa lazima tupate uhakika wa maneno ni upi, na yule ambaye alitoa amri ya kwamba askari watumie bunduki kuua wananchi ambao hawajajihami na kuwaua. Inakuwa kwamba sasa hatuwezi kuwa na japokuwa serikali ambayo inaua watu. Na of course masuala ya ardhi mnajua yako very very emotive. Hata hapa kwetu Trans Nzoia kuna wale ambao pia wanakuja usiku kuja kunyakua mashamba ya watu na kuchukua matitles usiku. Kuna mashamba mengine ni ya public, kuna wale ambao kuna nia ya kuja ku grab. Mimi natumaini kwamba haitafika wakati ambapo watatumia polisi kuja kuua wale ambao wanalalamika kwamba mashamba yao yamechukuliwa. Jambo la mwisho, tumekuwa tunaongea mambo ya umoja wa jamii ya magharibi, na sisi tunajipanga kwenda kule Malava wakati wa by election. Tumengojea Electoral Commission itengenezwe, tarehe zitangazwe, alafu twende tukutane kule Malava kutafuta kiongozi ambaye atamrithi Malulu Injendi. Wala ambao wametangulia mwanzo mwanzo utasikia wanatupa cheche za maneno, wanataka kuja kutupanga. Wakati huu tutawapanga tu, wakikuja watapanga, watapata tuko tayari. Maana nyumba yetu tunaiweka in order vile nimesema, tutajipanga, alafu tuongee na jamii zingine, hatufanye mambo ya ukabila, lakini sisi ndio tunajua. Tunavaa kiatu, tunajua kinatufinya wapi. Watu wasionyeshe too much unnecessary interest katika masuala ya Malava. Tunataka kiongozi ambaye ataungana na sisi kuhakikisha kwamba jamii inaongea na sauti moja na inajiunga na Wakenya wengine kujenga taifa la Kenya. Asante sana.
Pengine kuna swali gavana. Ya kwanza ni kuhusiana na swala la polisi kutumia nguvu kupita kiasi. Tumeona kwamba IPOA wamelaumiwa pakubwa wakisema kwamba kwa sasa ni kama hawafanyi kazi. Kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hilo? Na ya pili, kumekuwa leo na mkutano ambao